Nimepata pata hapo.
Unless things have changed. Eh?
Kuna mrembo nimepata hapo wa Leopards.
Nimeona umepost vitu zingine hapo hata sielewi bana.
Ah, ni kama nitaamina Shabana. Ai, kwa Shabana nimeona mmebarikiwa.
Umeona Shabana, nimesikia unaambiwa na Boaz that Shabana si wachoyo. Umeambiwa si wachoyo.
Eh, nataka nikuje. Ai,
Ukiomba utapewa.
na niulize jazi ya Shabana ni shilingi ngapi?
Ah, 800.
800 jazi inaundiwa wapi hiyo jazi hiyo?
Ah, si unazipata.
Ni Kenya tu.
Unazipata hapa Kenya tu.
Eh, 800 bro. Kwani
Hiyo
Eh.
ni shati inaundwa kwa tena?
ya ya
Ni shati ya sherehe. Ni shati ya sherehe.
But si unajua vile Kenyans huwa wanafanya.
Aha.
Wana rebrand, wana brand, wana rebrand, wanauza jezi zao.
hata hizi za leo mtu usipojichunga Nairobi unanunua zimetengenezwa tu Kenya.
Oh.
Eh, utanunua zimetengenezwa tu Kenya.
Ni
Lakini ukitaka ubuy jazi original Kenya hii, wacha nikuambie leo. Unaenda kwa mall. Sana sana mamall wanakuwa na vitu origi.
Eh.
But kuna place, by the way, kuna place tao inauza majezi origi.
Eh.
I think hata imejulikana tu, unapata laini hata iko huko imejaa.
Stans, ingia na ile link ulikuwa umeingia before. Inaonekana hii unaingia nayo inakuban. Hauwezi ingia cause inaniambia siwezi kukuadd. Alafu unaweza tumia Chrome kuingia as your browser. Tumia Chrome.
Default browser yake tu Chrome.
Yeah, default browser eka Chrome eh. Now let's go mazee. Tumeona weekend venye imekuwa. Hizi teams za the North, Manchester United, Manchester City, Liverpool zote zimepoteza point. Now tuanze na sports. What do you think about especially Manchester United sahi from league venye ilianza na what you've seen, na do you think is a manager problem ama ni players problem ama ni ownership and everything? Sahi unaona ni shida gani iko pale Manchester United?
Kwenye tu nilikuambia Mabeya, tukianza kublame tutablame kila mtu starting from the players.
Yeah.
Na ikifika point, by the way, niliagree na ule Rangnick alikuwa amesemanga shida moja ilikuwa inataka kabisa ifanyiwe surgery complete. Unaona? That's why I'm telling you
Nisema ni open heart surgery.
kabisa, if it is to blame some individuals, then it is everybody.
Yeah.
Juu ikifika ma players siwezi nyamaza kusema Rashford, siwezi nyamaza kusema Bruno. Tena ifike on nitawa mention.
Yeah.
Ifike manager lazima nitammention. So I think Man U tu saizi they need to find their feet. Like every other area ni vulnerable saizi. Yes, by the way, venye mmesema oh, Chelsea is cooking something. Sisi moto yetu imezimwa manze, hata hatujawasha. So we have no plan saizi. Let's see what happens today might give us a new picture. But I hate history na kuplay players their wrong position tena bado inanisumbua. Nimeona Amrabat amewekwa left back. When will we get the best out of this guy?
Juu hamna option.
Yeah, I remember ukisema last time ulisema kuna kijana pale anaitwa Fernandes anafaa apatiwe chance kidogo aweze kujiprove.
Alvaro Fernandez, this guy is 20. And let me tell you, if he can do whatever Trent alifanya Liverpool.
Yeah.
Unajua Trent alikuja because of injuries. Na umse alicement position yake. Why don't you trust this youngster? Let the other team but Amrabat na Casemiro midfield. Casemiro aache kuwa vulnerable pia na yeye unasikia oh, sijui hata siku hizi ameshindwa kucontrol, sijui ameshindwa kufanya nini. Get Amrabat in. Then I'm sure game haiwezi kuwa tu left back peke yake. And this young boy atajua it's time to show what I got. Na kuna kijana ako Real Madrid anapiga left back. Someone Garcia. Anafanya vizuri, he's 19 or 17. Then why Man U nakwambia sasa hivi blame everybody, mimi na blame kila mtu.
Yeah.
Hata history kusema anapewa free today, utaona hiyo free role inaweza tu cost.
Hey, unajua umesema umeongelea Trent nikakumbuka bana. Debut ya Trent ilikuwa ya Liverpool na Manchester United.
Alifanywa hata na Rashford vibaya but he proved himself.
Sasa wakati hiyo bana anaenda, alafu unajua ilikuwa hiyo game ilikuwa on a Sunday. So on Friday Nathaniel Clyne akaumia, akapull nini yake.
Yeah.
Hiyo pull hamstring. Sasa Trent akaambiwa bana, unajua Trent alikuwa home wakati hiyo sasa. I think walikuwa wametoka game juzi, so hiyo siku alikuwa makejani, akaambiwa bana, we mzito, kesho bana tunaenda Old Trafford na utaenda kucheza. Macheki. Akaenda, lakini ingawaje naye bana Rashford aling'ang'ana na yeye, but na I think Milner alimsaidia. So I think Manchester United mimi naitanga political club. Yaani a very small issue hivi mnaifanyanga ikuwe kubwa. Unacheki? Alafu problem hiyo ni kama imepangwa iko na sequencing from up to huko juu. Huku mko na masiasa ya players, huku juu mko na siasa ya ownership, kuna saga fulani hapo sijui ya kusign players sijui nini, kuna venye hamtaki tena owners wenu. Unacheki?
It's true. Hiyo open heart surgery what we just ilikuwa imesemwa kitu cha kusumbua.
I think Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. So I think nyinyi mnafaa mwache vitu mingi Manchester. Hata sasa hivi mpate the best coach in the world. I don't think kama kuna any achievement mnaweza make juu ya hizo vitu mingi za mko nayo.
Juu kuna swali pia naweza uliza, hawa watu wa Manchester huwa wana shift wakati timu inafanya vizuri, they forget about the owners kidogo, but wakati timu imeanza kufanya vibaya wanaanza kuja juu about the owners.
Hiyo kitu ya Owners iko daily, hata game ya leo utaona they must leave. Hiyo kitu imekuwa they are winning or losing. Hawa wase wamekuwa tu wameshikilia hiyo bana, but ni ile hawasikizwe manze. Yaani ile siku watapiga empty stadium ndio sasa maybe kutakuwa na message.
Juu Abramovich has been talking, ameongea kuhusu Erik ten Hag. Nani ameona interview yake? Stans, karibu.
Hata niongezee kitu kidogo Mabea.
Yes.
Na leo nimesikiza tena show hii ya kina Simon Jordan Talksport. Walikuwa wanasema hiyo kitu hizi kufuta coach.
Yeah.
Hakuna any elite manager huko nje anangoja ati yo ana job ama nini. Another thing, hatujaona
Labda coach.
Yeah.
project ya Ten Hag because imekuwa hampered na vitu mingi from hiyo management. Unaona? So there's nothing actually unaweza blame Ten Hag ati haja, okay, so far haja fulfill ile Kenya alikuwa anataka. Amekuwa akiwork na optional players. Akisema nataka huyu, unasikia ati yo wacha tuchukue on loan. Sijui wacha. You can't have someone on loan like Amrabat na umtumie kabisa penye. Unajua sasa hiyo tungemsign angekuwa anatumika kama punda sahihi. Angekuwa midfield tunataka result.
But hiyo ilikuwa mbalance FFP boys. I think unafaa pia ujue kusign naye sio mbaya, lakini sasa FFP pia naye ni ngori. Juu si unaona pia Arsenal by the way walifaa kusign David Raya, lakini sasa juu ya ile it depends on how much you have sold saa hii. Juu FFP sasa ikikushika mtu yangu utajua ujui.
By then we were willing to let nani McTominay or Maguire to go. But anyway, Maguire angeenda. McTominay ndio mimi naona is in the team, atumiki anywhere.
Kwanza.
Kenan,
Yeah.
welcome. Can you tell us the problem at United?
Thanks, thank you.
Kwa sababu mimi najua from what I saw venye season ilianza, niliona manager amepatiwa players mwenye apparently alikuwa akitaka. Alitaka Mount akapatiwa, alitaka Højlund akapatiwa. Hata kama amepata Amrabat late, but still he wanted Amrabat na amempata. Of course, injuries have been part of the problems, but now do we continue giving him some excuses?
Of course, of course. A lot is happening behind the scenes. Like hata time yenye hao players walikuja, hawakuja time yenye alikuwa anataka na hawakukuja na state yenye yeye alikuwa anataka. Karibu kila mtu alikuja injured. So ina prolong hiyo nini, ina prolong hiyo process. Alafu time yenye wako fit, unapata among the best players wa team ako present. So una have to compromise, like utumie wenye wako. Like we saw last season alionyesha ako tactically flexible juu there is most. Last season only one game versus City ndio tulikuwa na all our players present. Game zingine zote hatukukuwa na our first 11. So ali have to adapt to what he had. So hoping for this season to be great, Unaona akapata injuries, alafu players wengine akaumia, alafu na a lot of off field nini issues zote zimemfanya ame crumble down. But pia yeye si ati hafai kukuwa criticized juu kuna decisions zenye ana make ziko kiasi shady. Like, why do you keep on insisting on players who are not nini performing to the level best? Like someone like Rashford amekuwa anakuwa criticized every weekend. Like unaona hata the goals we conceded versus Spurs, versus Arsenal, versus Brighton ni goals almost similar. Like third man run tracked, midfielders wako willing ku, si ndio?
Yeah, exactly.
You saw that.
Yeah, niliona, yeah. Exactly.
Then over the weekend, like the only chance Palace created walikuwa na chance mbili na zote zilikuwa kwa set piece na wakafunga moja. So there's a huge problem in our final third juu first phase last season ndio ilikuwa ina shida. Sahii first phase yetu iko sawa, second phase ilikuwa sawa na sahii iko sawa. Shida sahii ni final third. Final third hatuna makali kabisa, tuna pass huko nyuma, kufika huko mbele hatuna idea. So is it the problem, is it the players wenye hawabai idea za manager, ama ni manager mwenye anaendelea kureward players wenye hawaperform? Maybe as concerned fans we can say ape the young guys chance juu hao wasi wako hungry to show that they deserve to start. Watu wenye wanaleta kiburi our bench. That way nini results zitaanza kuimprove. But calling for him to be sacked, I think it's far-fetched juu like sahii ukiona Guardiola ali reject Man U, Zidane ali reject Man U, Klopp ali reject Man U.
Yeah.
We've had Mourinho, we've had Van Gaal who are world class managers. So sahii sioni manager mwenye anaweza kuja na a deal na off pitch issues zenye ziko kwa club na bado a deal na Glazers. Juu kama interview yenye Ole amefanya juzi, alisema alisign contract yenye inamfanya assign only three players per transfer window. So when you sign three players na team like City, Chelsea, Arsenal, Liverpool, unasign player kama five. Like it take time ku catch up with the best, unaona? So utakuwa bado una lag behind. So I think we as fans, we have to realize that before the process gets better, it gets worse. So na pia kama upati results, obviously utakuwa criticized. But I think we have to give Ten Hag time. Injuries hazija favor juu like unaweza, okay, kuna benefit of doubt in as much as tuko na good players, pia injuries zinachangia juu unaona kama sahii hatuna out and out left back, tuko na tu full back mmoja mwenye ako fit, so lazima we have to compromise on that. So I think Ten Hag anafaa pewe time kiasi.
Kuna hii argument yenye Ben alikuwa nayo, anasema since mko na a young left back mwenye ako kwa team, why don't you give him a chance? Mwache kutumia makeshift left back, mwache kutumia Amrabat kama left back. Amepeana example of how Trent got into the team. It's because Nathan Clyne was injured and he got a chance to play and he show kutoka siku hiyo amekuwa akienda up, up, up. So what do you think about that? Do you think that you should try also the youngsters?
The only young person we have in the club ni a 17-year old.
Yeah.
Alvaro Fernandez.
Alvaro Fernandez sahii ako loan. Ako loan.
Alienda loan, then we are doomed.
Alienda loan Granada. You see,
Okay.
Yeah.
when the loan deal had already been agreed, time yenye ashaenda ndio Luke Shaw alikuwa injured. So that's why we had to sign Reguilon. Sahii fullback man tuko nayo ni wa under 18 na in as much as you see, Trent was slowly integrated to the team.
Nilikuwa na
Trent alikuwa anapewa ma EFL, anacheza FA. So huu ni mtu anaweza leta kwa timu anajua venye timu inacheza.
Hii,
Mtu mwenye sasa tuko naye kwa field ni mtu mwenye anacheza
Buda, wacha nikwambie story ya
Acha
under 18.
Trent.
Bushmaster kucut off kidogo.
Okay.
Trent, wacha nikwambie story na Trent eh. Like Trent, unajua story mingi na Liverpool bana. Unajua pia nyinyi kitu moja Manchester United hamjui.
Man United na Liverpool tuna suffer the same problem. Shida yetu wote ni ownership. We have one of the worst owners of football worldwide. Unacheki? I think hata huyu Eli Papa Kalekwa ana maintain Sofapaka well than how those US men wenye wako huko US wao wase wa US wana manage team zetu Liverpool na Manchester United. Unacheki? So like wewe unapata kama msee mwenye kama hii Liverpool juzi, si Liverpool juzi wameuza I think some percentage of their stake. Ndio. Just imagine ati wanauza hiyo ati ndio icover ile deni tulichukua ndio to sign some player. That is how stupid hawa wase wa US wanatufanyanga si tukae. Unacheki? Ni msee mwenye anataka atoe profit kwa club but atake kuinvest kwa hiyo club. Like atake kupump in money but yeye anataka kutoa ile profit yenye club imemake. Unacheki?
Yeah.
And I think
That's why they so called community nini commercial clubs.
Yes, so, like wana commercialize football. I think hata wao wakati walichukua Liverpool, walichukua Liverpool sijui kwa 300 million. Sasa Liverpool iko worth of 4 billion, but msaizi hata pump in more than 500 million kwa asset ya 4 billion because yeye anaamini tu yeye pesa yake ni important more than the club. Unacheki?
I think point yako iko right, but kwenye difference inaingililia ni watu wenye FSG, sio nadhani wanaitwanga hivyo FSG.
Yeah.
Like watu wenye FSG wameemploy ku recruit players ni smarter than wa United. Like kwanza yenu imekuwa more worse because you guys have to sell ndio mbuy. Unaona sisi tumekuwa tukitumia pesa but tuko na watu
Mi kenye naweza sema na Liverpool wamekuwa wakireplace like for like players. Like if they lose a winger, they definitely get another winger. Unaona?
True.
So Man U inakuanga you lose a key player but sasa replacement inakuwa ngumu mpaka hata unashangaa wanaleta tu somebody kucover tu hiyo position but not his best position.
But unajua boys, pia Klopp, kama kuna kitu mimi naweza mimi sometimes I always go against Klopp, lakini kitu mimi nilipendea tu Klopp ni yeye alisema wewe huwezi niambia player yenye wewe unataka because wewe sio coach. Unacheki? You can't tell me the problem with my team.
Wow.
That's the same nini exactly that's the same point that made him reject United because Klopp alisema, mimi as the manager, allow me to make footballing decisions. You guys as the owners make decisions zingine. So Klopp wanted total control of the nini za decisions za ball, but akanyimwa. Glazers akamwambia hatuwezi, bas aka reject United.
Stans, kwa area. Stans.
Eh, ni aje?
Eh, unasikika kwa mbali. Kuja karibu na mic kidogo.
Oh, hizo manze kamera yangu naona mashini yangu manze kamera yake ni mbaya, siwezi kuja na kamera.
Sawa.
But nimekuwa nikiwasikiza.
Yeah.
Kitu moja naweza sema, okay, nimesikia kila msee ako na opinion yake, na what I'll tell you is that mimi according to me vile nimeona Manchester, mi siwezi tetea the coach huyo Ten Hag because Ten Hag has played a bigger role kwa Manchester kwa maliko saizi because ukiangalia players wenye Ten Hag amekuwa akirelease, look at player kama De Gea alimwachilia aje? Angalia player kama Ronaldo, huyu msee alisema anataka timu achiwe and then akaanza kufanya key changes. Aliachilia Ronaldo, aliachilia De Gea. Unaona Ronaldo si player ungeachilia hivi hivi. Ronaldo anaweza kusaidia kuwin some matches.
But Stans, let me ask you one thing. Was it necessary really to keep Ronaldo to this time?
Okay, Ronaldo kuna bado Ronaldo bana. Ronaldo bado ni key player. Kuna times zenye unaweza ingiza Ronaldo na kubebe game.
But angekubali kukaa bench bro.
Whether you
Angetaka first team football.
Ronaldo Ronaldo hakuwahi teta like okay, kitu moja Ronaldo si Ronaldo alikuwa na issue, si ndiye alianza issue anataka kutoka Manchester. Ni coaches ndiye uliona ile after ile ku expose how Manchester is, board nayo haikubambika na Ronaldo. Vitu zenye Ronaldo alikuwa anasema, kama unaweza enda ukae chini fiti, utaona Ronaldo was in facts. Na Manchester ikifuata vitu zenye Ronaldo alisema and they rectify on those things, I think tutarudi kuwa na ile Manchester ilikuwa.
One thing inafaa tujue, I guess say this, but I guess mafans wa United wana live in denial. They still think I'm a fan of Chelsea. Chelsea hatuko poa, but wacha mimi niseme part ya Manchester. Manchester bado mafans still think Manchester is the biggest team in England. No, it isn't. Manchester inakuja kuwa kama kuna kitambo kulikuwa na kina Newcastle pale mbele, hivyo ndio walianza kwenda nyuma tu polepole. Manchester angalia from after Fergie aende, Manchester imekuwa ikibring kwa team best players, ina bring players wenye wana shine, but after ma players kutoka Manchester unaona venye wanaenda tu, like vitu zinaenda tu unexpectedly. Unapata mmechukua kama was it season ya 2017 ama ni lini ile time ya mlikuwa na kina Ibra, mlikuwa na Ibra, mkakuwa na Pogba, mkakuwa pale mid, mkakuwa na kina Miki, mkakuwa na kina, like that team was worth winning any trophy, but tuliona venye kulienda. So one thing Manchester inafaa tu tukubalie, kuna venye isipo change many things, Manchester itaenda kuwa timu ndogo very soon. Another thing, mi siwezi tetea Ten Hag. Ten Hag huwezi niambie okay, season ikianza Ten Hag kuna venye alikuwa na maplayers. Game za kwanza alikuwa na maplayers. Hatuwezi tumia hiyo kama scapegoat. Ten Hag amekuwa na players. Huyu msee ukiangalia Ten Hag since akuja Manchester amespend pesa mob sana than any other coach. Huyu msee amespend a lot of cash since akuje. Then huwezi niambia ati kuna maplayers wenye msee hataki. Shida Ten Hag anataka kuleta former players wenye yeye alicoach, of which unapata mazee kidogo. Hii ni EPL bana. Huyu msee change tactic yake venye
Cheki, cheki bro. Naweza kukaa kiasi.
Hii sawa.
Kitu cha kwanza ni like kuna points zenye umemake, like okay, ni opinion yako, but kuna venye sija agree nazo. Kitu cha kwanza ni like De Gea in the past 3 years amekuwa akiregress. Like if at all he was the keeper you think he is, sahii angekuwa amepata club already, but bado ni free agent.
True.
Then number two, you saw what Arteta did to big, big personalities, big egos, big characters. Like those are not the players you can work with. Unaona? The same thing that happened huko PSG, Temeka alikuwa huko. Then kusema Ten Hag ametumia pesa mingi, like aja, like ni naweza debunk hiyo myth juu ukiangalia ni shida ya our negotiation. Last season after we lost to Palace, Ten Hag said, "I want Lisandro, De Jong and Antony." We were to get Lisandro and Antony both for 90 million. But juu Man U inajua kudrag deals, inajua kudrag deals, it took time hadi tukaget Lisandro na 50 million, Antony na 100 million. Then later on after tumemiss on De Jong tukakuja kusign Casemiro na 70 million. So that's not a manager's mistake. Ni watu wa kunegotiate deals. That's why Chelsea had the best Marina, that Marina nini? Alikuwa anaitwa Marina nani? Like yeah,
Granovskaia.
Marina Gran sijui Gran
that was the best negotiator ever. If like ilifika time if Chelsea want you, they get you. Na they get you like na steal. So hiyo ilikuwa mistake ya manager ku like
Kunegotiate by the way ama kubuy players, yeah, true.
Then manager alikuja akapata players wamepewa crazy inaitwaje, crazy contracts. That's why a player is willing to sit on the bench to earn money rather than be sold, juu hakuna timu yenye inaweza, unaona a guy like Maguire, West Ham can't pay what United pays. Na Maguire feels like he can't go lower to that nini salary cap. So anaweza prefer akae Man U hadi contract yake run down apate na hizo commissions zingine rather than kuenda kwenye hakuna pesa. Largely the mistake is on the previous managers and the ownership. Cycle yenye tumekuwa ni the same. We buy best players wenye umesema akina Ibra, even though he was 36, but we buy best players, best managers.
But cycle ni same. Wanakuja, wana flop, wana flop. Don't you think right now it's time for the board to go? Maybe board Change, then results zikuwe same, then you can actually blame now the manager.
Bro.
Juu tumekuwa tukiblame manager, anakuja anakuwa sacked, circle inakuwa tu the same, inakuwa the same, inakuwa the same.
Naweza
Kuna swali fulani, kuna kitu fulani nilikuwa nataka nikuambie, boys, about the Maguire thing, eh. The reason why Maguire hakutoka Man U, I think mnanisikia poa kwanza?
Yeah, tunasikika, uko sawa.
Yes, tunakupata.
So unaona story ya Maguire, the reason why, by the way, Maguire kutoka Man U ilikuwa, that was something that hata hakuna mtu alikuwa anashuku ati atakaa, lakini ile kitu yenye ilifanya Man U mka back down kwa hiyo story na kumuuza ilikuwa pesa mlifaa mumlipe ndio acancel hiyo contract yake, unacheki. Juu imagine yule msee alikuwa anafaa aende West Ham, kama umempatia 15 million kwanza, akawa na 15 million kwa bag kabla hajafika West Ham, kabla hajaenda kuongea huko na West Ham, wewe kwanza umeshampiga zake kwanza hizo 15 million. So Manchester United wakaona ni hasara, msee auzwe, like ile pesa nye West Ham wangewapatia, I think a quarter of it or a half of it ingeendea Maguire kwa mfuko yake. So I think Manchester ndo that is one of the, okay, that is again supporting the point yenye unasema some contracts zilikuwa tu bullshit. Kama ile mlipatia kina Schweinsteiger, sijui kina nani, mnapea mtu Rolls Royce, akina Pogba, vitu tu za ujinga yenye haileti effect kwa uwanja.
True.
Okay, nilikuwa ni kucut short kiasi. Unaona, okay, hizo point zote umesema, okay, to some point ni ukweli unapata ni true, but nataka nitumie example ya tuseme, nataka nitumie Pep and then nataka nitumie example ya Pochettino. Pep akikuja Man City, actually season ya kwanza ya Pep, Man City ilikuwa na wazee sana, akina Nolito, hao wazee. But the following season, what did he do? Like, una release wale players, unaona, kama hutaki msee haumtaki. Na we kusema like venye unatumia example ukisema hapa ati kuna like unapata msee alikuwa anataka this number of players akapata. Manze, coach kutaka three players alafu upate wawili, it's a big win to you. Kulose yule player, angalia, tumia example ya Liverpool. Liverpool ilidai Caicedo, ilidai Lavia, ikalose wote. So hawa wanafaa kusema nini? Kama nyinyi mnalia kukosa De Jong na ndiye mlipata Lisandro na mkapata nani huyu boy wa kuzunguka huyu Antony. So that is a big win to this guy. Hakuna venye utataka sisi, hata sisi Chelsea kuna maplayers tulikuwa tunataka but hatungewapata. Market iko hivyo, si kila player mwenye coach anataka anapewa. That's why lazima coach akuwe na alternative. Nataka huyu player, nikikosa nataka huyu, nikikosa nataka huyu. Na this season this guy has been given almost kila player mwenye anataka. Sijui ni player mgani unasema nani Ten Hag hakuwa itaka mwenye aliletwa Manchester. Niambie moja mlidai.
Tulikuwa
Kama ni kipa Onana mlipewa, kama ni Mount mlipewa, kama ni Amrabat ama ni nani mmepewa. Huwezi niambia huyu msee hakutaka nani huyu midfielder anaitwa nani? This guy from Real Madrid.
Casemiro.
Huwezi niambia Casemiro, Huwezi niambia hakumtaka, huwezi niambia hakutaka Gabriel, huwezi niambia hakutaka Lisandro, huwezi nichapia Malacia, huyu msee hakutaka Malacia.
Casemiro.
So Those are seven players huyu msee amepewa, hata wengine labda sijataja, seven players huyu msee amepewa since kuja Manchester.
Unaona? Unaona last season ikiisha alipeana list
Before uongee kidogo kidogo, acha nimalizie kiasi. The mistake with Manchester players and Manchester fans, mli fall in love with the coach, so you'll never see anything wrong with the coach. Na hiyo ndio mistake number one. Mme fall in love with this coach, hata akimake mistake you'll always put the mistake on another person. That's why mtu haizi ona, haizi reason story ya Sancho, ataona tu Sancho is bad 'cause mme fall in love na coaches. Hata coaches akafanya nini mbaya, mnasema hapana, mnaanza kutake sides, unaona? Na hiyo ni mistake moja mnafaa kaa fans mwache, mfai ku fall in love na coach. Inafaa mnafuata venye iko. Coaches amepatiwa more than seven players hii season peke yake.
Stans, wewe ni wa timu gani?
Mimi ni fan wa Chelsea.
Chelsea hatuko poa, tunaongelea Manchester, si tuko poa. Nita criticize vitu zingine, but mi siwezi kubalia ni fall in love with Pochettino. Pochettino akimake mistake, I'll say hapa hivi huyu msee anafanya ujinga. Kama ni maplayers, huyu msee anafanya ujinga. But most Manchester fans will never see any problem with the coach. They'll always
Wacha nikucut kidogo, Stans. You know what we are looking for right now? Si eti as a club tunataka tu kuwa revolving door, like this manager comes in and goes. Tunataka to hold on to Erik ten Hag somehow, by good luck tukuwe na at least consistency kidogo, tuone anataka kubuild nini kwa club. We keep on saying ati huyu manager tumemlike, hatumtaki aende, sijui nini. It won't add up. At the end of it, Manu itakuwa tu tunahesabu coaches other than kuhesabu matrophy. Like right now we need to build up again.
No.
Ten Hag is a good coach. Tumeona ile project alikuwa naye Ajax, it worked. Aliprove champe, aliprove like winning titles over and over again. So it can't be juu amekuja EPL ile vitu amemfanya makosa kidogo ama ile kusign. You have to sign. EPL lazima usign. Some players were aging pia Man U. So you can't tell me it was wrong for him to sign. Unajua price huko nje pia wakisikia ni Man U inakuja, they seem to exaggerate the price. Si ndio? That has been a problem.
Cheki bro, wacha
It can't be this guy has spent compared to other managers. At yes, ndio amespend pesa mingi. We agree somehow.
sawa.
But sasa when it comes to purchasing a specific player, definitely pesa yake iko juu.
Okay, let me tell you one thing.
Now, hebu kidogo niulize swali. Niulize swali.
Kiasi niende kidogo. Nataka nitoke tu kiasi, nitamute tu dakika moja. Huyu jamaa amebonga poa sana, ameongelea huu msaki wa Ajax, akaongelea venye hii ni EPL. Bro, hizi ni two different leagues, eh? Na haimaanishi huyu msee kama alikuwa successful in Ajax ni must atakuwa successful in Manchester. Manchester only had one. Kuna macoaches Manchester ilifuta who could turn Manchester round irudi kwa ile Manchester kitambo. I'll always say Van Gaal. Look at Van Gaal. Van Gaal alikuwa ameleta maplayers kadhaa sana. Na ball ya Van Gaal ilikuwa imeanza kushika, Manchester ikamwachilia. Na ukiangalia Van Gaal alikuwa ameanza kubuild timu yake na watu hiyo, the likes of akina Rashford and all that. So huwezi niambia huyu msee, kama huyu msee alitaka kubuild team angerelease many players venye unaona the likes of kina Pep Guardiola walifanya. Pep Guardiola alirelease almost the whole team, ndio Man City ikaanza kupick up. Manchester kama mnasema ni kurelease one by one, hiyo ndio mali mistake you come. Mistake ina come because of unapata those players will always push. Hey, Bushmaster, kuna Guara.
Oh.
Haya. So unaona Manchester wanadhania kurelease one player at a go ndio ita make it. Kitu moja mjui, like players kwa huko kwa dressing room, they always poison each other. That's why unapata the like team kama Chelsea iliamua kurelease a bunch mara moja, ndio at least wale ma players wanakam hawana msee wa kuwa poison. Man City ilifanya almost the same thing, na pale Manchester poisoning iko sana because of hii mambo na salaries. Manchester wanapatiaga players a very huge amount of money. Unapata so player fulani amepatiwa ka Sancho anapata pesa mob kuliko most players, but unapata hapa
I disagree.
As in,
Rashford alipwa 375.
I disagree on that.
naweza
Stans,
nasema Sancho analipwa ngapi?
kuuliza
Sancho analipwa
Stans, let me ask you one thing, Stans. Chelsea wenyewe mmeenda mkanyang'anya Liverpool player because of salary.
Wacha nisikilize eh?
What salary are you talking about? Like kupatia msee 250 300 ndio issue.
player mgani? So player mgani?
This is a big club. Manchester United is a big club. So definitely to win that player, you must raise your salary to a certain standard.
As in,
Hebu nikuuliza story ya salary.
Now,
Sancho anapata how much?
It doesn't, bro, we kwanza tu nipatie kwanza hiyo swali nimekuuliza. Remember Caicedo and Lavia walikuwa na head Liverpool. What happened to Chelsea?
Bro,
Walimpatia pesa ngapi?
ebu enda angalia, nataka uende angalie kitu.
That is the problem. Huyo msee aliacha hata ni kwenda Liverpool because of salary.
Enda angalia Liverpool ilikuwa ina offer Caicedo how much, Chelsea ina offer Caicedo how much. Go and check it.
It wasn't the same. The price was the same, but nyinyi mliongeza
Lakini Stans, hapana Stan, kuna do fulani yenye nani alipewa Caicedo signing on fee.
Signing fee, yeah. Hata Lavia.
Okay, hiyo Lavia
Hata Lavia.
Stan,
Lavia decided, wacha nikwambie Lavia hata ungekuwa Lavia.
now,
Both were heading to Liverpool. Both.
Cheki, Stan, naweza kuuliza swali?
Aha.
So you blame players not leaving on Ten Hag?
Okay, to some point mimi na blame. Okay, obvious the coaches will always to be blamed because ni coach ndiye ana come up na tactic. Coach ndiye anakuja kwenye game chill.
Bro, like Ten Hag hakuwapea contract. Ni like
Ah, ah, mimi naongelea according to performance, naongelea performance saizi.
can you get, yeah, can you get ni can you get ni Ten Hag alikuja akapata players wako under contract.
Naongelea performance saizi. Naongelea performance.
Unaget? Aka release list ya 9 players mwenye alikuwa anataka waende, hadi Sancho included. But kulingana na contract zenye walikuwa wamepewa na the previous regime, players preferred wabaki wapate do. So there's no way there's no way you'd blame Ten Hag on that.
Yeah, like just the way Phil Jones alifanyanga.
Alafu the fact that you are consistently blaming Man City, as in comparing City, a well-run club yenye kuna footballing heads, to United, who we had a banker. Woodward was a banker making footballing decisions. Those guys wako money oriented. Van Gaal told nini Ten Hag, "Don't go to United because it's a commercial club." Ten Hag so far so good has handled it well. Alafu the fact that unasema sijui ati we've fallen in love with Ten Hag sijui nini. Bro, we loved Ole. Like Ole until the last day. Mafans huyu ndo mafans walipenda. Alafu pia you need to realize that football is a game of small margins. Imagine if we our penalty and Bruno scored versus Spurs, the chances we had for Spurs, then that Garnacho goal versus Arsenal stood, then the Brighton equalizer stood. Do you think we could having this conversation right now to sijui Ten Hag, sijui nini, Ten Hag, sijui nini? Ama imagine if Chelsea, Dani Jackson took all his chances. Chelsea ndio mmemiss a lot of open chances, ndio? If Jackson took those chances, unadhani sahi people will be having conversation at Chelsea have spent 1 billion and they're 12th?
Hey, Nicolas Jackson bwana, nimeona ana waste nine open chances in two games.
Like football is a game
Mi naona point ya Stans, by the way, ana take the obvious person to blame for poor performance ni coach.
football is a game of small margins.
Hakuna ati oh player ama nini.
Eh, kwa haikuangi coach wazito juu mi nilikuwa najaribu
Stans, according to Stans, yeye ana point out like Ten Hag, oh Ten Hag, oh Ten Hag. Unaona, he doesn't even raise any issue concerning a specific player ama management. Stans tu ni coach.
Nilifanya background check about okay.
Mbona anasema ni coach? Angalia venye hata hii team Wolves amekuwa akiplay. Team players walikuwa fiti poa. Ulikuwa unaona anachezesha Mount na anachezesha Bruno. These guys walikuwa wanacheza more of the same thing. So reason nasema coach ni use your players. Kuna matimu mob sana hawanaga hiyo pesa ya kununua big players, but coaches hutumia players wenye ako nao to make something good out of the squad. Nasema squad Ten Hag ako nayo, anafaa ajaribu as much as he can.
Stans,
Juu unajua mliongelea hapa story na injuries. Kumbuka last season Chelsea na Liverpool walikuwa na injuries, lakini lazima tungesema coaches bado kuna venye ilifaa afanye such a thing ndio to perform. Yes, hata kukiwa na injuries, you have players, you have a big squad, you should utilize the players. Tumia tactic inaweza ingiana na hao players ndio like you get the results. Hatuwezi baki hapo tukilia kila time the Glazers, the Glazers. So the Glazers wasipotoka, mtashinda mkilia miaka zote the Glazers na mko na coach. Coach atumie the squad.
Stans, Stans, wacha nikujibu hiyo swali ya hiyo swali.
Aha.
In fact, that was what I wanted to talk about, eh. Like unajua wewe unajua the reason behind the success ya the Arab League, hii project ya wase wa Saudia. Sijui kama msee, kuna huyu jamaa mwenye ni sporting sijui what ako huko. There is some kuna director fulani walimchukua ako huko. Alikuanga sporting director one of these big clubs. Unacheki? Manchester City peke yake pesa yenye wanalipa sporting director wao sio shilingi 2. Like unajua that is the reason why unaona Manchester wana fail terribly, ni kwa sababu wale wajamaa huko juu ndio wana dictate almost everything. That is why unaona wase wengi wa Man U wanasemanga kama ni hao ndio wanafanya hivyo watoke. Unaona? Kama Liverpool si tuko na sporting director, huwezi sikia TFSG wanasema nini. Hiyo ni kesi ya FSG na that sporting director.
Ikifika kwa club kama ni tuna fail, tunaambia Klopp, wewe mbona una fail? That is why unaona hasa wana blame the Glazers.
Saizi unajua Manchester United imesema we have to blame the owners and everything. What are some of the players?
Like every corner tu.
What are some of the players that Ten Hag wanted, especially this window, na hakupata?
Kama mgani?
What are these players wenye alitaka na hakupata? Maybe one.
You know, kuna ule player unaweza mtaka at the beginning of the season including pre-season pia. Unaona hata kama Mount, the only person alipata on time ni Mount. Look at Amrabat. Me I'm sure Amrabat angekuja Man U, by the way, tungekuwa na different look altogether. Because getting someone on loan the last minute, imagine this is the seventh game ndio tumeanza kumtumia huu msee sasa ameblend na team. Unaona? Hizi vitu zote tumegamble hapo, hata hizo mainjuries umekuwa ukiona somehow kuna venye Ten Hag angejipanga, angekuwa na ile full signings alikuwa anataka mapema.
Okay. Sawa, naona game imeanza.
Okay, we got the players, yes, but sasa the wrong time.
Wow, naona game zimeanza.
Hata already na watch Man U hapa. Na ngoja tu tupatane na Bushmaster alisema 2-0 baadaye.
Sports. Mimi nisema 2-1. Mtapigwa 2-1 ama 1-0.
Oh, 2-1, 2-1.
2-1, 1-0. Hii kitu imenishinda kutumia bana.
Uliza huyo, uliza nani ndiye anajua hii mambo.
Nini hiyo?
Ndio namuuliza this.
Nini hiyo?
Hii game
Oh, hiyo nini?
Imenisumbua.
What you
Galatasaray na
Mike.
do, enda kwa simu, I pick sauti yenyewe, si ndio?
Aha. Like if nikijaribu sinataka kuongea naye like maybe here.
Aha.
Okay, nitaongea yes msikiza, but mimi sitasikiza juu of course hiyo inaenda kuwa kama headset hapo.
Hiyo ni mic bro. So for now sidhani kama itakusaidia. Kenye inaweza kusaidia hapa ni earphones tu.
Ah, ni sawa.
The funny thing about hiyo mic itakuwa tu ina record tu, lakini mwenyewe haina hiyo part ya kuongea. Hata ukinunua ile ingine, kuna ingine inakuanga na female. So hiyo yenye iko na female una connect earphone sasa hapo.
Aha.
Then hii itakuwa ina function kama mic na earphone zako itakuwa inakurudishia sauti inatoka kwa wasee.
Sawa.
Yeah, okay.
Ah, yes. Thank you so much. Nani ako na any other thing ya kusema as we close? Closing remarks. Tuanze na wewe. Sports.
Me I think tulikuwa tuongelea, I think hata ilikuwa Champions League kwanza, but sitakuwa poa hizi results za Champions League zote zikiisha, tufanye wrap ya kila kitu on Thursday. Maybe tuende kwa channel yangu hiyo Thursday, and then on Friday we do the Premier League as usual.
Yeah.
Hata European Leagues tu, si lazima ikuwe EPL peke yake.
Na fantasy pia.
Haina noma.
Na
Yeah.
Pia napenda kuchukua na section yake.
fantasy pia.
Na hiyo fantasy pia mliona venye nililamba chini wasee.
Haujaingia kwa ligi ya kuona.
Ah, huku sioni kama kuna mtu tunafaa tubishane na yeye.
Ah, sawa sawa.
Majamaa mjui kupanga squad.
Anyway guys, it's been a pleasure mazee.
Hii weekend wewe ndio ulikuwa. Mimi nikawa namba 2. Bush.
Mimi I think mpaka Sunday Baja akimaliza leo kucheza ndio nitajaziwa points zangu, so hatutakutana tu masaa yake.
Oh, okay.
Kuna jamaa hajamaliza kucheza.
Aya, sawa, tutapatana kule.
Tutapatana na wale wasio wakiomboleza huko.
Tutapatana kule kwa ni sawa, tutapatana kule TikTok ikiwezekana baadaye.
Bali ya muko. Haya, wazi wazi.
Safi.
Been a pleasure, man. Thank you so much for coming.
No problem.